Nipende Tena sehemu ya 9. Ni simulizi ya mapenzi, ni simulizi ya kweli ambayo imetungwa na kuandikwa na ndugu Eliado Tarimo. Eliado Tarimo anapatikana kwa nambari za simu 0714 55 51 95 na kusimuliwa kwako nami Abra Mapenzi, ambayo unaweza kunipata kwa nambari za simu 0679 40 40 24. Nikukumbushe kwenye sehemu ya 8 pale ambapo tulipoishia, ikiwa leo hii ndio mara yako ya kwanza kabisa kusikiliza simulizi hii. Sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo mara baada ya kwamba wamefunga ndoa, Karimu na Hadrati waliendelea kuishi maisha yao ya ndoa, maisha ya raha mustarehe, na Hadrati akawa amepata ujauzito, lakini bado Hadrati alikuwa hajapata jibu kwamba mume wake Karimu anafanya kazi gani ambayo inampatia pesa kiasi hicho. Kwa hivyo mume wake alimwambia kwamba yeye ni Mission Town, anafanya kazi ya udalali wa magari, viwanja, nyumba, kazi yoyote ile ambayo inajitokeza mbele yake ndiyo ambayo anafanya. Hadrati ilibidi tu akubali, hakuwa na jinsi. Na mara Hadrati alikuwa mjamzito. Siku moja akiwa amekaa, basi alitembelewa na ugeni wa askari wawili ambao walimuuliza mumewe, lakini Hadrati aliamua kufunga mlango na kubaki ndani na maaskari hao kuondoka. Na walipoondoka, Hadrati alimpigia simu mumewe Karim akamwambia kwamba kulikuwa kuna ugeni wa askari na walikuja kumtafuta. Mumewe akamwambia kwamba amefanya vizuri yeye kufunga mlango, kwa hivyo anakuja muda si mrefu. Hadrati akiwa ndani akasikia mlio wa gari nje, akajua kwamba mumewe amerudi, akatoka kuja kutazama Hamadi. Kumbe hakuwa mumewe, walikuwa ni wale askari wamekuja na defender. Nini kitaendelea leo hii? Basi tuendelee kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii inayoitwa Nipende Tena. Safari hii hakutaka kukimbilia ndani, kwa maana alijua kabisa watu hao wamekuja kishari. Alijua kabisa kama ataingia ndani anaweza kupewa kesi ya kudharau jeshi la polisi. Sisi ni maofisa wa polisi kutoka kituo kikuu, tumekuja hapa kwa ajili ya ukaguzi, hivyo tunaomba ushirikiano wako. Safari hii hawakufanya makosa, walijitambulisha na kuonyesha hati ya kukagulia. Hadrati alijiridhisha na sasa hakuwa na jinsi zaidi ya kuwapa ushirikiano. Waliingia ndani na kuanza kupekua huku na kule. Hadrati hakujua ni nini walichokuwa wakikitafuta, zaidi alibaki kuduaa tu. Walifungua makabati, kama haitoshi wakaingia mpaka chini ya uvungu. Hakuna dalili yoyote ya kuwepo kwa bidhaa hizo haramu. Cha msingi twende na huyu mwanamke kituoni ili tukamhoji zaidi. Maneno hayo yalimchanganya Hadrati sana na kutamani kama mumewe angekuja kuokoa jahazi. Polisi hao hawakuwa na masihara, walimwambia afunge milango kisha waondoke. Hadrati ilimlazimu kutii amri, na baada ya muda mfupi walifika kituo cha polisi. Alikabidhi vitu vyake kaunta na aliingizwa chumba cha mahabusu. Kwa mara ya kwanza maishani, Hadrati aliingia mahabusu huku akiwa hajui kosa lake ni nini. Roho ilimuuma sana na machozi yalikuwa yakimlengalenga. Baadaye alikuja polisi wa kike na kuanza kumhoji.
Naitwa Inspector Stella. Nitaomba ushirikiano wako kwa maswali nitakayo kuuliza. Hii itakusaidia wewe kuwahi kutoka humu.
Hadrati alimwangalia kwa jicho la hasira, akavuta pumzi ndefu na kumwambia.
Sawa, nakusikiliza. Wewe na Karimu mna mahusiano gani? Ni wanandoa. Unajua mume wako anajihusisha na kazi gani hapa mjini? Sijui. Unawezaje kuishi na mwanaume ambaye hujui hata kazi anayofanya? Hivi Afande Stella, unanioji maswali mengi sana, lakini nitarajia utaniambia nini unahitaji kutoka kwangu. Kwa maneno mengi, kosa langu ni lipi? Na hayo maswali yawe na lengo la kupata hicho mnachokitafuta. Kwa kifupi, mumeo anajihusisha na biashara haramu ya madawa kulevya.
Maneno haya yalizidi kumkata maini Hadrati.
Sasa alivuta taswira na kuanza kukumbuka majibu ya mume wake pindi alipokuwa akitaka kujua anafanya biashara gani. Akakumbuka mumewe alimwambia kuwa yeye anafanya biashara zinazoitwa Mission Town, yani mishemishe mjini. Kitu chochote chenye kutoa pesa yeye anafanya. Kimya kilitawala kwa muda na Hadrati alionekana kuyatafakari sana hayo maneno au tuhuma hizo kwa mumewe.
Sasa dada yangu Stella, kama tuhuma ni juu ya mume wangu, iweje nikamatwe mimi? Maana sielewi eti. Lengo sio wewe, lakini utakuwa na kosa kubwa sana kama unaishi na mwanaume hujui anafanya kazi gani. Si nilishakwambia kuwa ni mfanyabiashara wa magari, viwanja, nyumba. Kwa kifupi yeye ni dalali mkubwa sana anayedili na biashara kubwa kubwa. Unadhani kwa kazi hiyo ya udalali anaweza kuwa na mali nyingi kiasi hiko? Inawezekana, maana pesa huzaa pesa. Akipata pesa huko basi ziendeleza na kumfanya aonekane na pesa nyingi. Je, amewahi kuja na mzigo wowote akakwambia uhifadhi? Hapana, mizigo yote anakuja nayo nyumbani huwa anaifungua na kuikagua. Kwa kweli sijawahi kuona hayo madawa mnayosema. Sawa, asante kwa ushirikiano wako. Utaendelea kukaa ndani mpaka mume atakapokamatwa au atakapoamua yeye mwenyewe kuja.
Afande Stella aliongea na kuondoka. Hadrati alirudishwa kwenye chumba cha awali. Sasa akili yake ilikuwa ikitafakari kila jambo ambalo walilizungumza. Aliona kabisa kuwa kulikuwa na hatari mbele yake. Alishindwa kuelewa kwa nini mume wake alimficha kuwa anafanya biashara ya namna hiyo. Muda ulizidi kwenda na mpaka ikawa imefika jioni. Baadaye alifuatwa na kutolewa. Aliambiwa kuwa tayari mumewe alikuja kumwekea dhamana na tayari walishaenda nyumbani kukagua tena. Ikawa kinyume chake. Hadrati aliachiwa na mumewe alilala kwa uchunguzi zaidi wa tuhuma hizo. Hadrati alirudi nyumbani na tayari alishaanza kuwa na wasiwasi sana, maana mapambano dhidi ya madawa ya kulevya yalishika kasi. Serikali ya awamu hiyo iliamua kulivalia njuga jambo hilo, hasa baada ya kuonekana kuwa imeshindwa kupambana na kuzuia biashara hiyo kwa muda mrefu. Usiku huo ulikuwa usiku mrefu sana kwa Hadrati, kwa sababu aliwaza na kujiuliza maswali mengi sana. Aliona kabisa huo ni mtihani mkubwa sana kwenye ndoa yake. Alifikiria pia ujauzito aliokuwa nao na kuona huenda ikawa changamoto nyingine kwenye maisha yake. Asubuhi ilivyofika, dada yake alikuja ili kuongea naye. Aliongea naye kwa marefu na mapana na akamwambia asiwe na wasiwasi kwa sababu hizo ni tuhuma tu. Baada ya maongezi hayo, kengele ya getini iliita kuashiria kuwa kulikuwa kuna mtu anagonga. Hadrati alitoka na kwenda kusikiliza ili kujua ni nani aliyekuwa akigonga. Walikuwa ni vijana wawili ambao Hadrati alizoea kuwaita shemeji. Walimwambia kuwa wameshampata bosi wa Karimu, hivyo ajiandae kwa sababu huyo hana longolongo, akifika tu hapo polisi wenyewe watatetemeka. Hadrati hata hakuelewa, akabaki ameshangaa tu. Shemeji, jiandae bwana, acha kushangaa shangaa, tunataka twende kumtoa mme wako fasta.
Sawa, haina shida. Karibuni ndani.
Hatuna haja ya kukaa, tunakupa dakika 5 tu. Hadrati aliingia ndani na alimweleza dada yake kilichokuwa kimejiri. Haraka haraka kama chizi, safari ya kuelekea huko alipoambiwa ilianza. Lakini cha kushangaza, walipita kituo cha polisi na kuzidi kusonga mbele, hali iliyomtia wasiwasi Hadrati na kushindwa kuelewa watu hao walimpeleka wapi. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu ya 9 ya simulizi hii inayoitwa Nipende Tena, simulizi ya kweli iliyoandikwa na Eliado Tarimo na kusimuliwa kwako nami Abra wa Mapenzi. Je, nini kitaendelea? Hadrati anapelekwa wapi? Na hao waliosema ni marafiki wa mumewe Karimu.
Je, ni kweli bosi ambaye amepatikana ni wa kwenda kumtolea dhamana Karimu, ama kuna jambo lingine ambalo Hadrati anafichwa? Usikose basi sehemu ya 10 ya simulizi hii. Ninaitwa Abra Mapenzi. Bye bye.